Kumekuwa na mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na matumizi ya dawa za P2. P2 nafikiri utatuelezea ni dawa za namna gani, lakini inaaminika mabinti wadogo haswa wanachuo ndio watumiaji wakubwa wa dawa hizo. Na kwa kuliona hilo nimekuja hapa katika hospitali ya Aga Khan na kuja kuonana na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, Dr. Munawar Kaguta. Dokta, asante sana kwa kutukaribisha.
Karibu.
Asante. Matumizi ya P2. Hizi P2 ni dawa za namna gani?
P2 jina lake la asili ni inaitwa levonorgestrel, ndio jina la kisayansi. Lakini imeitwa hiyo P2 kwa sababu zinakuwa ni vidonge viwili kwenye kijipakiti kimoja hivi, ndio maana ikaitwa P2 P2. Sasa hii dawa madhumuni yake makubwa ni kutumika ambapo ikiwa mtu amejiona amefanya tendo la ndoa kwa siku ambazo anaweza kushika ujauzito, kwa hiyo anatakiwa azimeze ndani isizidi masaa 72 au ameze. Kwa kumeza hivyo kunasaidia asiweze kushika ujauzito. Au kwa jina lingine zinaitwa ni emergency contraceptive, au wanasema ni morning after pill. Kwa hiyo madhumuni yake makubwa zimetengenezwa kwa ajili ya kumeza ikiwa umehisi uko katika siku za kushika ujauzito na hujapanga kwenye. Kwa hiyo jina lake kama nilivyosema inaitwa levonorgestrel, ni hormone ambayo inafanana kitabia na hormone ambayo inaitwa progesterone. Na hizi homoni zipo katika mwili wa mwanamke. Unajua katika mwili wa mwanamke kuna homoni kubwa mbili kwenye upande wa mayai, inaitwa estrogen au progesterone. Zote zinafanya kazi pamoja kulingana na mzunguko unavyozidi kwenda. Kwa hiyo kifupi ndio P2, na P2 ni kutokana kwa sababu kwenye pakiti zinakuwa dawa mbili tangia zamani.
Ziko dawa mbili ambazo zinanywa zote kwa mara moja.
Inategemea, kuna unaweza ukaambiwa unywe mara moja au unywe kimoja kwanza, baadaye unywe baada ya masaa 12.
Nani anapaswa kutumia sasa?
Ni mwanamke yote ambaye anajihisi anaweza kuwa katika hali ya kushika ujauzito au kipindi cha uzazi, watu wanasema danger time. Kwa hiyo akijiona hana mpango wa kushika ujauzito ndio anatakiwa anywe, lakini kumbuka anatakiwa isizidi masaa 72 tangia amefanya hilo tendo la ndoa.
Kwa hiyo naweza nikanywa mwezi huu kama emergency, mwezi ujao kama emergency. Natakiwa kunywa vipi? Tunatakiwa kunywa vipi hizo dawa?
Hiyo pointi muhimu sana ambapo kila siku watu tunawaeleza. Kama unavyosema jina linaitwa emergency contraceptive. Kwa ina maana haishauriwi ukaifanya kama ndio dawa yako ya kuzuia ujauzito. Dawa za kuzuia ujauzito zipo tofauti ambazo zimetengenezwa kwa kunywa kila siku au kama ni sindano au kupandikiza au kijiti. Hii imewekwa tu kwa ikitokea mara moja moja umejisahau au ulikuwa hujapanga alafu, lakini haishauriwi kuwa ndio dawa yako kwa ajili ya kuzuia mimba, kwa sababu unapoitumia kama dawa ya kuzuia ujauzito kuna uwezekano ikaleta madhara katika mwili wako, especially kwenye mfumo mzunguko wa period au uwezo wa wewe kushika mimba.
Kwa kawaida mwanamke anatakiwa kuitumia hii dawa yani baada ya muda gani akiitumia, labda akaitumia?
Ukiniuliza mimi nasema huwezi kusema kila mwezi unatumia hapana, au kila baada ya wiki unatumia hapana. Hii angalau hata miezi mitatu pite umejisahau mara moja. Kwa hiyo kwa kuwa binadamu hatuwezi kusema unajisahau kila siku, inawezekana. Lakini katika hali ya kawaida mtu anaweza kutumia mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka katika usahihi wa matumizi yake. Ndio maana tunasema ni emergency pale unahisi unaweza ukashika mimba kwa hujapanga, lakini isiwe katika ratiba yako kwamba hii ndio njia yangu ya mimi ya kuzuia mimba, haishauriwi.
Matumizi yakizidi madhara yake yanakuwa ni yapi?
Kama nilivyosema, hii ni hormone ambayo inafanana kazi na ile ambayo inaitwa progesterone ambayo ziko katika mwili wa mwanamke. Hizi hormone ziko mbili, moja ni estrogen, moja progesterone. Sasa hii unapokunywa ni high dose, maana yake ni 0.57 dozi yake ambayo ni dozi kubwa. Kwa hiyo ukinywa unaishusha au unaingilia ule mtiririko wa kazi zile za homoni ya kawaida inatoka kwenye mayai ya estrogen na progesterone. Kuna uwezekano ukasema ukazuia ufanyaji wa ile estrogen ambayo ni mwenzie, au ukafanya ile progesterone ambayo unaitoa wewe ikafanya kazi kwa muda mrefu. Mwisho wa siku inavyotokea ni kwamba period inaweza usipate kwa muda mrefu, au sometimes unaweza kupata period mara mbili kwa mwezi, au ukiamua kushika ujauzito unaweza ukachelewa.
Mwisho wa siku itabadilisha mzunguko wako. Homoni za asili ule idadi yake na amount yake ambayo inatakiwa ipande na kushuka kadiri siku ya kwanza ya period mpaka unapata period. Tunakwenda kama zinashuka, moja inashuka, moja inapanda, inafanya. So ukinywa hii moja yenye high dose lazima utaingilia nani mzunguko wako wa uzazi.
Mabinti zetu wanazitumia sana na tunaambiwa kwamba hasa walioko mavyuoni ni wanatumia kama njia ya kujikinga. Unahisi kwa nini wanaona hii ni njia rahisi kuliko ile njia salama ya uzazi wa mpango?
Ni kwa sababu ni kitu cha siku moja, umeona zile, kwa sababu zile njia zingine kwa mfano kama vidonge ni kila siku, au kipandikizi inabidi uwekewe, kinakaa muda wa miaka 3 au 5, au kitanzi inabidi uwekewe, umeona. Sasa wao kwa kuwa labda hawako kwenye ndoa, wanajihisi hawahitaji contraceptives za kila siku, kwa sababu labda lile jambo sio wanalifanya kila siku, wanafanya occasionally mara moja moja, kwa haoni haja ya kutumia zile kinga ambazo sisi tunashauri. Lakini sisi tunashauri wasifanye hivyo, wasitegemee kama ndio njia yao. Kama anajiona wanasema yuko sexual active, hata achague njia moja ambazo sisi tunashauri, aidha vidonge, sindano au kipandikizi ndio atumie, asitegemee kitu kama hichi.
Daktari, asante sana. Naamini elimu tuliopata leo ni kubwa. Kitu ambacho najifunza ni kwamba P2 ni dawa, ni dozi kubwa ya dawa ya kuzuia mimba. Kwa hiyo inatakiwa kutumiwa at least ukikaa at least baada ya miezi 3, na isiwe kila baada ya miezi 3 unatumia, at least ujipe muda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri hili ndio somo tunalipata leo. Daktari, asante sana na tunakutakia kazi njema.
Shukrani sana.
Asante.